Kwa Waswahili mziki mnene ndani ya Tanganyika Packers. Nimekutana na moja kati ya madesigner wakubwa sana na ma stylish pia wanaomvalisha moja kati ya wasanii wakubwa pia barani Afrika. Namzungumzia Diamond Platnumz, ELLYFIRE. Watu wengine wanamfananisha ELLYFIRE na mdogo wake Ice Boy. Anasema ni mdogo wake Ice Boy pia, utafahamu pia hayo. ELLYFIRE, inakuwaje mzee?
Ase fresh akwaje?
Kama kawa.
Kama kaa.
Imekuwaje pia kutokea kwenye show kama hii hapa ya Waswahili?
Unajua mimi wasanii ni kama ndugu zangu, mapresenter, watangazaji wote, mabadiliko yetu inabidi yawe ni the same, kwa sababu ukizungumzia fashion na unawazungumzia wasanii, watangazaji na watu wengine, unajua eh? Kwa hiyo mtu yote anayeonekana mbele ya kamera lazima amuhitaji ELLYFIRE ili ampe mabadiliko, ampe kitu ambacho kinaishi, unajua eh? Kwa hiyo nimekuja sababu Ice Boy ni msanii na ni mtu ambaye nimeanza kwa naye, yule ni damu yangu. Kwa hiyo ni lazima ni support vile anavyoweza na mimi lazima nimsupport vile anavyoweza. Kwa hiyo kupitia kazi yangu mimi imembeba Ice Boy, kupitia yeye mziki wake umenibeba mimi. Na ndo hapo ambapo nimeweza kuwaonyesha watu kwamba nafanya kitu gani kwenye game ya fashion, unajua eh? Ya, na ndo kaniaminisha kwa watu wengi pia, kanifanya watu wengi wananifuatilia na hisi kafanya, yani kwa mchango wake yeye, japo wengine wanaweza wasione, lakini mi naona kwamba maybe kuna watu hata wako South wako wapi wanamfuatilia Ice Boy na wamenitafuta mimi, umeelewa eh? Yeah.
Kwa madesigner, kwa mtu kama Diamond Platnumz, amepita mtu kama Q-Boy, lakini tumeona pia akiwa akifanya kazi na Noel na wewe pia. Connection ilikuwaje mpaka kumfikia mtu kama Diamond kuweza kumdesignia pia mavazi yake kwenye location na vitu vingine?
Unajua kitu kizuri kinajitangaza. Kwanza nilipenda kufanya kazi na mtu kama yule, nilitamani zile tagi zangu kuwa nyingi kweli bro. Kama alisikia vile kwamba kuna kijana ana kipaji na anahitaji kufika mbali, kwa hiyo aliweza kunisapoti na aliweza kunicheki tukamiti hivyo. So naweza nikasema juhudi zangu na uwezo wangu ndio umenifanya nimekutana na Diamond, unajua eh? Yeah.
Ana jicho gani kwenye swala zima la fashion? Mtu kama Diamond, jicho lake kwenye fashion liko vipi? Ana vision gani kwenye mambo ya fashion?
Diamond yuko vizuri, so since day one anatoa nyimbo ya Nenda Kamwambie, alijua kupangilia nguo ambayo inakuwa the same na background, unajua eh? Kwamba unamshuti mtu unaona kabisa amekaa sehemu sahihi. Kwa hiyo na naamini kabisa kipindi hicho alikuwa anajipambania mwenyewe. So mimi nampa big up. Kaweza kupambana kwenye kipindi kirefu kujifanya yeye, yani kujifanya yeye kuwa mtu fulani vi brand ambaye anatengeneza kitu cha kuigwa. Yeah.
Okay, malipo vipi? Kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wakifanya kazi na mastaa wakubwa wanalalamika sana kwenye upande wa malipo kwamba wamekuwa wanafanya kazi za bure nyingi sana. Malipo kwa Diamond imekuwaje?
Na ndio maana nilitamani kufanya naye kazi kwa sababu najua kabisa kuna kitu naweza kupata. Nimepata platform nzuri, malipo analipa malipo mazuri, ndio amenifanya mpaka nimekuwa ELLYFIRE. Kaweza kunifungulia duka, unajua eh? Kwa sababu bila yeye bado ningeendelea kuwa sehemu ndogo. Kwa hiyo Diamond kanifungulia duka, kafanya vitu vikubwa kwenye maisha yangu, so namu appreciate. Ni mtu ambaye bado yuko kwenye dream zangu. Yeah.
Kiasi kikubwa cha kukulipa cha mwisho ilikuwa ni kiasi gani?
Nakumbuka mara ya mwisho alilipa milioni 10 kwenye video mbili, video ya Kanyaga na video ya Zewani.
Okay, ilikuwa ni mchongo mkubwa sana huu.
Ni mchongo mkubwa na hiyo ni hela, na mimi nguo zangu nazidesign expensive. Kwa hiyo watu wasichukulie hata kidogo kwamba ELLYFIRE anafanya vitu vya kawaida. Kukupa mimi kitu cha maisha ambacho kinaishi sio kazi ndogo. Kwa hiyo yani nimefanya kitu ambacho yani yeye mwenyewe nahisi anapenda, yani anaona mdogo wangu ana kipaji. Yeah.
Still unafanya naye kazi pia bado?
Nani?
Still bado Diamond unafanya naye kazi?
Yeah, bado nafanya naye kazi, nikitoa kitu kizuri lazima nimtumie kwa sababu anatoa hela nzuri na ananisupport. Yeah.
Sawa sawa. Na tofauti na Diamond pia kuna wasanii wengine wanafanya kama ambavyo anafanya Diamond kwako hususan kwenye swala zima la malipo.
Anachomshukuru Mungu, Diamond kanifanya nimekuwa worldwide, so nishafanya kazi na wasanii mataifa mbalimbali. Nishafanya kazi na wasanii toka Rwanda, Kenya. Nadhani msanii wa Rwanda sasa hivi video yake ndio imetoka. Kwa hiyo Rwanda ukimzungumzia ELLYFIRE unamzungumzia mtu mwingine kabisa. So Kenya kuna msanii anaitwa Naiboi, nimefanya naye kazi bado haijatoka, na Burundi nimefanya kazi na Sat B, pia ni msanii mkubwa bado haijatoka. Nadhani ikitoka ELLYFIRE nitakuwa worldwide na nitashiriki kwenye tuzo mbalimbali. Na nadhani kabisa watu ambao wanatoa tuzo yani watakithamini kipengele cha fashion na watakiingiza kwenye tuzo, na nitakuwa sio ELLYFIRE tena ambaye unamzungumzia sasa hivi hapa, nitakuwa ELLYFIRE mwingine kwa sababu unafanya vitu ambavyo ni vina utofauti na vinaingia kwenye competition za dunia.
Sawa, ilikuwaje pia mpaka Diamond kusema kwamba unapaswa kuwa na duka na nini mpaka kukufungulia pia duka na wewe?
Mara kwanza nilikuwa sehemu ambayo Haistahili kwamba mtu akija aseme wewe unamvalisha Diamond ni hapa, yani hata afike ataona kama Diamond ananidhulumu. Kwa hiyo Diamond akanambia kwamba mdogo wangu hapo ulipokaa si sahihi, jiongeze. Nikamwambia bado, yani kipato changu hakijafika kufungua duka. Akanambia haina shida, we tafuta sehemu then mimi nitakulipia, na kwenye hela ambayo nilikupa ya wewe kunivalisha mimi kwenye video hizi mbili nadhani itatosha kabisa kuweka nguo na kudesign vitu vya tofauti. Kwa hiyo yani aliona kabisa sehemu niliyokuwa mwanzo si sahihi na akaamua kunifungulia sehemu nyingine ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni bro ambaye anaishi na dream zangu na mimi mwenyewe na yani nilitamani kwamba siku iwe Diamond ajue kipaji changu na ndo yaje kufikia yote hayo. Leo ELLYFIRE na duka, afu duka zuri la Kinyamwezi na lina vitu fulani hivi unique vya tofauti. Yote hayo ni kupitia Diamond. So namu appreciate sana.
Sawa, jicho lako kwa mwaka 2019 kwenye swala zima la fashion najua litakuwa limeona vitu vingi sana. Mimi nataka uniambie washikaji mastaa ambao wamezingua kwenye swala la fashion kwa mwaka huu hapa 2019. Tunaenda kumaliza mastaa watano.
Alo, yani watu walionizingua afu wanaona wivu na wanaaibika. Wa kwanza ni Numziwanda, kwa sababu mimi sipendi kumpeleka mtu polisi, napenda kumchana, unajua watu wajue. Nadhani huyo tu ndo kaweka headline kubwa sana kwenye kichwa changu mpaka leo namfikiria, kwa sababu kanijibu shit na kanidharau. Wengine nimeenda nao peace, nimeenda nao fair, wamenipromote japo kudhulumiana kunatokea, lakini kupitia majina yao pia mimi mwenyewe nafika mbali. Lakini yule alifanya kitu too much, na ndio maana haendelei na kapotea kwenye mziki. Na mtu yote ukifanya ubaya utaendelea kukaa kwenye roho yako. Kwa hiyo lazima usiendelee. Hauwezi ukaendelea kwa sababu una spirit ambazo zinakuhukumu, unajua
Sawa, ELLYFIRE katusanua mwana ambaye amemzingua kwenye swala zima la malipo ya nguo, lakini nataka uniambie list ya mastaa ambao wamezingua kwenye swala zima la fashion. Yaani hawajapendeza vizuri kwa mwaka 2019, ni mastaa gani?
Naweza nikasema wengi. Mimi naomba nikutajie tu, sitaki kuwataja ni akina nani, ila naomba nikutajie ambao mimi naona wamefanya vizuri na wataendelea kufanya vizuri na wamejitengenezea mashabiki wengi kwenye swala.
Kwenye page yako, kwenye nikusomesha hapo hapo, kwenye page yako ulimpost Billnass ukaambia, ukasema kabisa kwa staili hii tutaendelea kweli. Kwa nini hutaki kumzungumzia pia kama star ambaye ukuona amefanya vizuri kwenye fashion?
Ya, sikupenda kitu alichofanya kwa sababu ifike mahali kwamba kiki tusizifanye kwenye kitu ambacho tunaona kabisa tunawapoteza mashabiki. Kwa sababu imagine shabiki anayemkubali Billnass kwenye kuvaa anaweza akavaa nani ya kuzuia mvua wanawake? Anaweza? Hawezi. Kwa hiyo kafanya kitu ambacho mimi sijapenda, na mkubali anafanya mziki mzuri na kwenye swala la mavazi alikuwa anafanya vizuri, unajua japo alikuwa anakosea. Sasa pale kavaa jinzi ambayo sasa hivi machinga anauza 5,000 Kariakoo, sawa lakini yeye kaona ni best. Kavaa plunek ambayo imevaliwa na imesha trend na imepotea. Sasa hivi ukienda kijijini nachungiwa ng'ombe, umenisoma Alafu alichobugi zaidi kaja akavaa kofia ya kike, anatengeneza trending ya fashion eti. It's bad. Yaani sijapenda kile kitu, naumia kwa sababu mimi naleta mabadiliko. Navyoona mtu nayemkubali natamani nije kumfikia ili tutengeneze mabadiliko pamoja, anafanya kitu ambacho kinakuwa ni kichekesho, afu kichekesho kinakuwa kina muendelezo. So sijapenda.
Huyo ni namba 1, namba 2.
Namba mbili, hamna. Sija, ndio maana nilimuongelea yeye.
Namba
Lakini mimi nilitaka nikutajie tu list ya mastaa ambao wamefanya vizuri. Alafu wengine ndo tutaweka chini, watakuwa dripping. Wa kwanza ni Nikki wa Pili. Nikki wa Pili anavaa style. Na ndio maana nilipenda nikafanya naye kazi na mtu na mtu ambaye alinipushi, nikatoka nikawa around, tunajua zile yani natengeneza platform. Kuna Country Boy, kuna Diamond, kuna Chinbizi. Japo Chinbizi sasa hivi kajiachia, amekuwa na mwili kama liputo, unajua Kawa na mwili kama puto. Kila siku namwambia Chinbizi fanya mazoezi, fanya mazoezi tufike mbali ili tuendelee kutengeneza ule unyamwezi ambao tulikuwa tunaufanya nyuma. Kajiachia kawa na mwili kama puto, kodi hazikai, kodi zinagoma. Lakini ni mtu ambaye nilimweka kwenye ramani, kaja kujaribia kuanzia mwezi wa 9. Yaani miezi mitatu tu kajaribia Chinbizi. Kwangu mimi nimemtoa kwenye ramani, lakini nimemwambia fanya mazoezi. Anavaa magunia, yani I don't care, ajali, wakati ni mnyamwezi na anafanya mziki mzuri. Msanii wa tatu Ice Boy, wa nne huyo I mean. So na msanii wa tano Ni msanii wa tano ni Rosa Ree.
Nilikuwa narudi kwenye mademu sasa. Nilikuwa nataka pia uongee mademu.
Au utaka niongee?
Msanii wa kike.
Ya, kwa wasanii wa kike na mkubali mimi ni Rosa Ree.
Sasa umkubali, eka wale ambao wametisha kwenye fashion.
Wametisha kwenye fashion. Ya, Rosa Ree naweza nikasema anajitahidi. Rosa Ree mnyamwezi sana. Umeelewa eh? Japo na yeye mwenyewe kuna sometime anakoseaga, anavaa vitu local, anavaa vitu unique, vitu local, vitu unique. Yani ukongo fulani hivi. Anakuwa na ukongo fulani hivi ambao unanifanya mimi nishindwe kumtafsiri vizuri, lakini yuko vizuri.
Wengine wawili kwa haraka haraka.
Msanii mwingine ni Minimazi, ya Minimazi anajitahidi. Vanessa, Nandy. Yani Nandy naweza nikasema nani? Vanessa naweza nikasema hata kwenye ndoto zangu huwa naona kabisa kwa tunampenda kwa sababu ya ni huyo ni niga wa nje, so mimi ni niga wa bongo, unajua eh?
Kuna rotimi lakini.
So Nandy light kama ningekuwa naye mimi kwenye nani? Vanessa kama ningekuwa naye kwenye mahusiano, yule dem nadhani angekuwa kwenye sayari ya 5. Alafu ndo anawaangalia hivi watu bongo, anawaangalia hivi watu wa Tanzania kwamba jamani, hem nioneni nilivyo switch, kwa sababu ningekuwa nampa unyama. So mi kila siku nabadilisha style za nywele, kila siku na inspire watu kwenye kuvaa na wanapenda. So je, imagine niko na Vanessa bro, unajua eh? Ya kinyamwezi sana. So namkubali, nampenda, hajawahi kunipa kosa kama ambalo kosa nimelizungumzia kwa Rosa Ree.
La mwisho kumalizia kwenye fashion, tunaenda 2020, kuna nini ambacho umekipanga kwa ajili ya mastaa wetu pia?
So kwanza nawaambia kwanza kitu kimoja kwamba kuna fashion na kuna style. Umeelewa eh? So mimi naweza kukubadilisha wewe style yako nikakupeleka kwenye fashion na bado watu wakakuona umependeza na upo kawaida, wasikudiscuss kwamba umeboa umeboa, unajua eh? Naenda kuambia kwamba mimi kama nimeweza kuianzisha fashion na kuleta mabadiliko ya style Bongo na East Africa, basi ndo mimi huyo nitakayeweza kuleta mafanikio makubwa zaidi kupitia fashion, kwa sababu kuna watu wanafanya fashion, wanafanya style, wanafanya modeling, hiyo ilikuwepo, lakini mimi niko kwa ajili ya wasanii wa Bongo Flava. Yeah, hilo tu. Nawaambia watu waendelee kukaa na mimi. ELLYFIRE ni mtu mzuri kwao. Yeah. What's up? Tukutane location.